Halafu mfalme akakwenda kwa nyumba yake, akashinda usiku ule akifunga chakula, wala vinanda havikuletwa mbele yake. Usingizi wake ulimkimbia. Halafu mfalme akaamka asubuhi mapema, akakwenda kwa haraka kwa pango la simba. Na wakati alipokaribia pango, alilia kwa sauti ya huzuni kwa Danieli. Mfalme akasema na kumwambia Danieli, "Ee Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, Mungu wako ambaye unamtumikia daima anaweza kukuponyesha na simba hawa?" Halafu Danieli akamwambia mfalme, "Ee mfalme, ishi milele. Mungu wangu ametuma malaika yake na amefunga vinywa vya simba, nao hawakuniumiza, kwa sababu sikuonekana na kosa mbele ya mfalme, sikuonekana na kosa mbele yake na mbele yako vile vile, e mfalme, sikufanya kosa." Halafu mfalme akafurahi sana, akaagiza mtamani. Halafu mfalme akafurahi sana, akaagiza watoe Danieli katika pango la simba. Hivi Danieli akatolewa katika pango, wala alama yoyote ya kuumia haikuonekana katika mwili wake, kwa sababu alitumainia Mungu wake. Mfalme akaagiza wakaleta watu wale walioshitaki Danieli, wakawatupa katika pango la simba, wao, watoto wao, wake wao. Simba waliwashinda katika nguvu samani, waliwashinda wakavunja mifupa yao vipande vipande, wakati wasipofika bado chini katika pango. Ni neno la Bwana. Tunaweza kuketi. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma kwa marefu, lakini nafikiri mumeelewa vile maandiko inatuambia. Hii ni historia ya Danieli. Danieli alikuwa ni mtumishi wa Mungu aliyemtumikia Mungu kwa kweli na kwa haki, na alikuwa anaishi ufalme katika maana alikuwa kwa mfalme, alikuwa naye ni mkubwa. Mungu alimsaidia akapandishwa cheo. Sasa mali kupandishwa cheo ya Danieli, benzake wenye walikuwa natumika nabo habakufurahi, sababu yeye alipandishwa cheo na akapendwa na mfalme zaidi kuzidia wenzake. Sasa wenzake walisikia wivu, bakasema aetu huyu tu njo mwenye anaweza pendewa, mbona na shie tuko na pete saa zake, me mfalme hatupendi saa yeye, kumbe tumukamatie njama. Balitola njama zote, balimuwinda, balimuwinda, balikosa. Bakasema hivi, huyu Danieli tumemurate munjia zote, kumbe tumukamatie mwau Mungu wake mwenye anatumikiaka, kumbe tutafute njama zote mu Mungu wake tutamunasa. Bakatia sheria, bakaenda kwa mfalme, bakaambia mfalme, tunaona ya kama hii mwezi yote iishi panda 30 jours hakuna mwenye alombe chochote kwa Mungu isipokuwa kwako tu, e mfalme, na utie hapa sinyatiri yako kama umekubali, na mwenye atavunja hii amri atatupwa katika pango la simba. Mfalme hakujua ni juu ya nini, hakuyua, akatia ile sahihi yake pale, ikaisha vile alijua tu manake banafai vitu banionore. Hakujua kama ni yule mtumishi wake anapendaka njo mwenye anacha wanatia ile programe zote. Bwana Yesu asifiwe. Balipotia vile, Danieli akazidisha sasa maombi, akaanza omba 3 jours, iko na si ule Mungu wake tu, iko na muomba Mungu wake mwenye anamwamini, mwenye anatumikia kwa kweli na kwa haki. Kumbe wapelelezi maadui zake wako tu naona. Ndio maana na teme ya leo inatuambia aseme adui zako watapigwa na Mungu. Kumbe Danieli naye adui zake wako tu napeleleza, wako tu napeleleza, bakakuta Danieli iko naomba, bakenda kwa mfalme. Mfalme, si wewe ndio ulitia hii amri ya kusema kama mwenye atavunja hii amri ya kuomba Mungu mwingine isipokuwa wewe atatupa katika pango la simba? Mfalme akasema ndiyo, nilisema hivi. Asesa ule mtu wako anajivuniaka amevunja amri, na uitike ukatale, atatupwa katika pango la simba.
Mfalme aliposikia vile alihuzunika. Maandiko yanatuambia se mfalme alihuzunika sana. Alitafuta mwae yote ya kukwepesha Danieli amuokoe, haikuwezekana. Maadui zake tu wakaendelea kuinuka na kusema atupwe, atupwe, mfalme ni wenjo ulisinye hapa gizi mwatavunja hii amri atupwe. Basi mfalme akasema mumulete. Akamsindikiza kwa neno ya kusema Mungu wako mwenye unamtumikiaka akuokoe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pale pale Danieli bakamtupa, banatuambia sema zile masimba zilikuwa na njaa kali sana. Lakini cha kushangaza balipomtupa mwa ile pango la simba, ase Mungu akashusha malaika akafunga vinywa wa ile simba, akaanza tembea nabo, bakakuwa barafiki bako tu na mulambula, hawamzuru, hawamfanye chochote.
Amen. Amen. Kweli.
Mfalme alibaki alikosa amani. Niambie mfalme wa mfalme juu tu ya mtu sawa afunge chakula, aseme na miziki msipige, hakuna na chakula kisinizogele. Akabaki naomba juu ya nani? Juu ya Danieli. Juu Danieli alikuwa mkamilifu mbele za Mungu na mbele za watu pia. Aseme asubuhi mfalme akalamuka, akaenda kwa Danieli, akaita, "E Danieli, e Danieli, Mungu wako unayemtumikia amekuokoa na simba hawa." Asa akasikia Danieli akasema, Mungu wangu uishi milele mfalme, Mungu wangu ameniokoa, sababu sikukuwa na kosa na mtu na sikukuwa na kosa mbele yako mfalme. Ndio vile Mungu alituma malaika wakanilinda na simba hawa wenye njaa kali.
Amen. Amen.
Mfalme akafurahi, akaamuru wafungule Danieli. Msikisa cha kushangaza yenye inanifurahisha mwa hii maandiko. Ase mfalme akaambia batu yake, mwende mkamate wale bote benye balichongea Danieli, maadui za Danieli, mwende mubakamate bote na batoto na babibi. Musikie gisi na mwanamke samwe hakuyua hata bie bwana alikuwa amo, we mtoto samwe hakujua hata bie baba alikuwa amo, me banatwala na batate na banani balileta. Maandiko yanatuonyesha seme simba waliwatafuna kabla bado hawajafika. Maana walianza tu simba na kamatia muheo.
Amen.
Walianza tu simba na kamatia muheo.
Kweli.
Ndugu yangu, nawe siku ya leo, kama vile teme yetu tu inasema seme adui zako watapigwa na Mungu.
Mwema.
Siku ya leo na mimi nakutangazia ya kuwa adui zako watapigwa na Mungu. Mungu atapoteza trace ya maadui zako. Sasa vile tu alipoteza trace ya maadui ya Danieli, na kizazi na kizazi aliagiza mulete na watoto na watate na bamuyomba mutupe mule.
Amen.
Kumbe juu yako we mtu munaamini Mungu, juu yako we peke unaweza tuma Mungu anaangamiza vizazi na vizazi na anapoteza trace ya maadui yako. Mchana ya leo mimi nakutangazia ya kuwa ule mwenye ko naenda kuwafumu juu yako, ule mwenye ko napanga njama mbaya juu yako, aseme Mungu atajiokipe naye.
Amen. Kweli. Aha.
Mungu atapigana na adui yako.
Amen.
Mungu atashindana na maadui zetu. Weka tu kimya, mtumikie tu Mungu kwa kweli na kwa haki. Kuwa tu mwaminifu kama vile Danieli. Utaona kenye Mungu atakufanzia. Utakuwa unaikala kwenye huko haujua lweluko, unasikia tu ahe fulani bali mugonga na kakufa. Hautaiwa kama ile aksida ilikuwa inatayarishiwa juu yako, lakini Mungu akaiepusha ikarudilia adui yake.
Ni mwema.
Sasa vile tu maandiko yanaendelea kutuambia Danieli aseme kupitia Danieli jina ya Mungu ikatukuzwa, na mfalme akasema tangu leo hakuna mwenye abudu yake mwingine Mungu isipokuwa Mungu wa Danieli. Jina ya Mungu aseme ikatukuzwa ile siku, na depuis pale nikizani hakuna mwaliweza abudu ingine jina isipokuwa jina tu ya Mungu. Ndugu yangu mwenyewe uko hapa siku ya leo, acha nikwambie kama ukitaka kuchimbia ndugu yako shimu, pese kwanza. Vile uko na chimbula na uko naingia, ngoja nione kama mie nikiingia ndatoka. Unaanza ingia, unasema hapa ningali ndeza jitosha. Juu saa moyo utaichimbula vile na unaingia mwa mwenye nayo.
Yo kweli.
Lakini kama uliipeze unaweza jitosha pale. Me unachimbula uko nasema nachimbula ya mrefu kakufe kakufe kakufilili.
Aha.
Unajikuta ndio unaingia mule. Eske utaweza tena jitosha?
Unamfililia.
Ya kuwa maadui zako watapigwa na Mungu. Penye bako na chimbula ile shimo mrefu juu yako, batajikuta njo benye bamedumbukia. Sagizi Daniele si balimuchimbia shimo mrefu, lakini njo benye balidumbukia. Sama bangesema hata tumutimu prison, si bangefunguliwaka, lakini bakafanya njama ya kuua.
Amen.
Ule mweko akufanyia njama ya kukuua atashituka njo mwenye anakufa.
Amen.
Nibape ka mfano kamoya.
Ndio.
Mama mumoya balikuwa ni mbanda, bibi mkubwa na bibi mdogo kabisa, wote balikomalisha ba garçon ba fille bakakomala. Ule bibi mdogo akakuwa na wia mwenzake batoto, kisha na anasingizia tu gizi ni yeye peke njo anajuia batoto, mchawi hakwena huruma kweli. Mara siku mwana tega mtoto wa mbanda yake wa bibi mkubwa, anayua leo atasafiri na hii gari, ngwe ni iloge mwa ile ile safari asirudie. Akachawika gari, akasema mimi naloga ufike mkatikati ya njia ukufi. Ona vile Mungu anafanyaka. Aisha loga ile gari na mama na mtoto anaenda. Mkufika munjia, kumbe mtoto wa ule mama naye alikuwa mgari, gari ikakufa mkatikati ya pori. Atoshe msaada wapi? Hakuna. Akasema gari ya ndugu yangu hii inakuya, ngoja nimsimamishe anibebe. Akasimamisha gari, ndugu yangu nibebe, njoo vile nilienda fasi fulani, gari inatukufia munjia. Ingia mdogo yangu akaingia. Banafika mbele, gari kafanya ajali, bote bawili bakakufa. Unasikia ile shimo ile mama alichimbula.
Ndio.
Yeye alichimbulia mtoto wa mwenzake, mara ikabeba na mtoto wake ilikuwa njo tegemeo, ikabeba na wa mwenzake ikabeba. Na njo mwenye alikuwa wa kwanza kuyama sana. Kumbe nikwambie siku utakuwa kwa matatizo. Uone ule mwenye kuna kufariji saa yote, ona mama fulani usilie njo na nafanya njo mwenye analia sana.
Kweli kabisa.
Utie point d'interrogation kwa ule mtu.
Amen.
Juu mwenye anazoea chimbulia mwenzake shimo, anakuwa wa kwanza kulia sana.
Ndio.
Anakuwa wa kwanza kulia sana. Na unasema huyu ndugu yangu ananipenda, kumbe ni upendo ya.
Amen.
Bila kugawa, tusome tena katika kitabu cha Esther sura 7 mstari wake wa 9 hadi wa 10, tusikie inasema nini pale. Kitabu cha Esther sura 7 mstari wake wa 9 hadi 10. Aliyepata tusomee. Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Halafu Harbona, msimamizi mmoja wa nyumba wa wale waliokuwa mbele ya mfalme, akasema, tazama vile vile mti wa urefu wa mikono 50 ambao Hamani alifanyia Mordekai, aliyesema mema kwa ajili ya mfalme, unasimama nyumbani mwa Hamani. Mfalme akasema, mumtungike juu yake. Hivi wakatungika Hamani juu ya mti ambao alitengenezea Mordekai. Kisha ghadhabu ya mfalme ikatulia. Maandiko ingali tu inatuonesha juu ya adui mwenye anachimbuliaka mwenzake shimo. Mungu ataendelea tu kupondana na maadui zetu, ataendelea tu kupigana na maadui zetu. Si hatuna cha kujifanzia, ni Mungu tu. Hapa maandiko inatuonesha juu ya Hamani. Asema Mordekai alikuwa make ni wa kufungulia mfalme mulango saa ya kuingia, saa ya kutoka. Sasa huyu Hamani alikuwa anapenda Mordekai amwabudu. Epurta alijua wa kuabudiwa ni Mungu tu. Siwezi abudu mwanadamu isipokuwa Mungu. Sasa hasira zake zikapanda na akasema, kumbe niite barafiki yangu wanishaurie ni fair. Kumbe kuwa na rafiki mubaya jameni, nayo ni shida. Kukuwa na rafiki mbaya hata kushauria njia ya mzuri ni shida. Tusikie shauri yenye balipatia Hamani. Bangekuwa marafiki bazuri sana bangesema acha ule masikini wa watu, acha ule mkosefu wa watu hana kosa. Umwache tu pale jua kuna siku atainuliwaka, wewe njoo tu mkubwa. Mimi akamwambia uchonge lule lumuti lwa mrefu sana kabisa, atungikwe. Hamani akasema hawa ni barafiki ba mzuri, bananipa shauri ya bie. Na bibi wa bibi akakosa shauri ya bwanake. Sie Mama betuko umu, tukwe na shauri ya bie kubwana ba bwana yetu.
Amene.
Tukwe na shauri ya bie juu saa moya bwanako anaweza kuwapledeka yake kuliko mshaurie na weye unamuongezea, unamwambia fanya hiki, fanya hiki. Unaona kule mbele Samuel alichezea kumtumishi wa Mungu, Mungu anamupiga juu alionekana ni adui wa mtumishi wa Mungu. Bana tuonesha hapa gizi Hamani asa kachonga ile muti. Bana tuonesha urefu wake. Ase muti wa urefu wa mikono 50. Akaisimamisha kwa kiko nasema adui yangu leo, adui yangu mkubwa anaangamia. Kumbe maombi ya mwanamke wa mama we wako hapa. Sikia maombi ya Esther ilifanya kazi. Maombi ya Esther iliokoa muyomba wake.
Ndiyo.
Maombi ya Esther ilituma adui wa Mordekai anapigwa na Mungu. Maombi ya Esther ilituma shimu yenye bako na chimbulia muyomba wake.
Anadumbukia epe.
Mwalichimbula dada Denise, Mungu akubariki. Akadumbukia ye peke. Aseme Esther kupitia maombi aliomboleza, aliomba, aliomba. Mama mwenyewe uko hapa. Tujue kuomba, tujue kuomboleza mbele ya Mungu sasa tunaona shida. Juu Mungu atapigana na adui zetu sadepa na bidii yetu yetuko nayo mkazi yake. Kama tunamtumikia kwa kweli na kwa haki. E Bwana, adui yako apande, ashuke, aende wapi na wapi, utakuwa uko kwenye huko tu. Unasikia Mungu alifanya vyake.
Amene.
Hautaiwa wewe vile Mungu alifanya me. Yeye kutufungula hii macho unaweza ona ndio Mungu kabisa alipigana na maadui zetu. Haujue usiku na mchana Mungu anapigana na maadui yako bangapi. Haujue.